Hapa kuja kusikiliza watoto namna gani wametengenezwa kuhusiana na jambo la elimu, na falilhamdu wametulia wazee wetu hawa wamepoteza nyakati kwa sababu ya jambo hili. Sasa katika baadhi ya mambo ni kwamba tunaye katibu wa mbunge wa jimbo la Handeni mji, Sheikh Muharram Ibn Ali ni mmoja katika wahudhuriaji wa shughuli hii. Sasa Muharram, labda shughuli ulivyoiona, lakini baada ya kuiona una wito gani kwa wazazi na Waislamu wote kwa ujumla? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa afya na mimi kuja kushiriki katika jambo kubwa la kielimu.
Naam. Naam.
Lakini kikubwa ambacho ninakisoma na nazidi kupata faida ni huu mshikamano wa mashehe na walimu. Kwenye wana mambo yao mengi, walimu hawa hakuna mtu anayewashika mkono akawa anawalipa chochote, lakini kwa umoja wao wanaacha mambo yao na wanashirikiana.
Tayib. Naam, tayib. Mashaallah, Allah.
Kwanza niwaombee Mwenyezi Mungu atudumishe katika umoja huu,
Amin, Allahumma amin.
na umoja huu hauangalii pesa. Una pesa huna, walimu watakuja.
Mashaallah.
Ehe, tukisema pesa hatutaweza kutembeleana, lakini kwa umoja ambao tunaujenga, basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu audumishe umoja huu.
Naam. Mashaallah, Allah, Allah. Naam. Naam.
Lakini watazamaji wote kwa ujumla walione jambo la elimu ni jambo la kuungwa mkono.
Mashaallah.
Walimu hawa tunaowaona wanafundisha kwenye mazingira magumu sana, lakini wao wamekubali kwa sababu ni jambo la Mungu.
Mashaallah.
Lakini na wao wana maisha kama maisha ya kwako wewe mtazamaji. Wana wanawake, wana watoto, wanataka wasome vyuo vikuu, wafike wapi.
Tayib.
Lakini walimu hawa maskini ya Mungu, ada ya shilingi 500 pia haitolii kwa wao.
Mashaallah.
Kwa wewe mtazamaji ambaye Allah amekuruzuku, tazama hili na ulibebe uweze kuwasaidia walimu hawa ili kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu akakulipe. Lakini hapa tulipo ni kwa Sheikh Nur ibn Hemed bin Zubeir. Pana bweni, pana shida ya bweni kubwa la wanafunzi. Wanafunzi wanasoma katika mazingira hatarishi, mazingira ambayo ni ya kutisha. Kwa wewe mtazamaji ungeyaona usingekubali kukaa mahala hapo, lakini wanafunzi wanaishi mahala hapo. Tunakuomba changia kwa chochote. Shida yetu ni bweni, wala hutaki hela zako. Njoo na mafundi wako wapime, wafanye unalolitaka. Sisi hela zako wala hatu.